Amma dhurufu nashatihi wa tatawurihi, ama mazingira ya kuanza hiyo ilmu alkalam na maendeleo yake, fahiya tatalakhasu fi annahu, hiyo inatalakhas, yani kwa ufupi, mulakhas wake, ufupi wake, annahu lamma waqa'at al-ittirabat, ilipotokea machafuko asiasia ya kisiasa wakati huo Waislamu hapo mwanzo yalitokea machafuko ya kisiasa, wa adhumatil fitna, na fitna ikawa kubwa, baina almuslimina, baina ya Waislamu, jarafa tayaruha, mafuriko yake yakaburuza jamia nawahi alhaya, pande zote za maisha, jamia nawahi alhaya. Fajaru ad-dukhalau, wakathubutu wale watu wanaojiingiza ingiza katika Uislamu na kufanyia fitna, wakathubutu. Walmunafiquna kadhalika, wanafiq ala bathi shubahihim, wakathubutu sasa kueneza shubha zao, tashkiki zao, shaka zao wakazieneza. Mtu anatengeneza shaka katika jambo alafu analimwaga. Kama nyinyi mnavyotiliwa shaka kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallah, mtu anakwambia bid'a, ila anakutia shaka usiseme subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, bali wewe ukisha swali tarawehe upesi pesi unakimbia kwenye keram, bao, rumna, drafti hiyo. Nyinyi mshapata kusikia, mpata msukosuko wote wacheza draft hiyo, wacheza bao nani na mashehe eh? Mashehe mshawasikia wamekaa wamekasirishwa kabisa kikweli kweli, seriously. Na hasa ikiwa pale anayecheza bao ndio huyo huyo mfadhili wako, unayemtegemea utapata hela ya nguo ya sikukuu, utathubutu kucheza kusema? Maana wanaocheza bao ndio hao hao wana uchumi mzuri, wana hali nzuri ya kiuchumi. Sisi Waislamu huwa tunawaogopa kuheshimu, na ukimwona pale wewe ndio unadhar kuzunguka, unapita njia nyingine ili msimuone, asihuzunike. Unamnusurisha asi asihuzunike. Tunafanya hayo hatufanyi? Tunafanya, kwa sababu yule jamaa yuko vizuri kiuchumi, na akiwa na dua ya kunyoa mtoto nyumbani kwake, kazaliwa mtoto, anakuita wewe ustadhi, unakwenda kunyoa mtoto pale na unaondoka na mzigo mzuri kabisa. Na mama mkewe alivyojifungua we mtoto, wewe ustadhi ndio unaitwa kwenda kumkogesha 40, na dishi la kina mama linakuja beseni, sinalitwa beseni, na ustadhi anakuja kulibariki lile beseni. Usije naisomea dua gani Allah, wana dua zile wamezipata wapi? Allahu aalam. Mahala kama hapo pakifanzwa maasi, huyu ustadhi atathubutu kusema neno pale? Hathubutu, kwa sababu ustadhi haamini kwamba anafanya kazi ya Mungu na Mungu atamlipa kula na kesho pepo, haamini. Wakati ustadhi anatakiwa ufanye kazi huku ukiamini kazi yangu hii ninayofanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa kula leo na kesho atanipa pepo. Ukiamini hilo, Mungu hakuachi. Lakini Mungu hawezi kukuletea jambo ambalo huna imani nalo, humwamini kwamba atakupa nini. Ni kama hivi watu anapiga simu, bwana mimi sina futari bwana. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipotaka kulazimisha watu wafunge washinde na njaa, wasile asubuhi mpaka jioni, hicho chakula cha jioni amedhamini yeye kwamba atakupa chakula cha jioni, kadhamini utakipata, hutokikosa. Lakini tunaamini kwamba tutapata. Wallahi, mtu akiona mfuki sasa nitafuturu nini mimi ya Rabbi? Yani unaweza kwenda nyumba nyingine wanapika chai, lakini hao wanakwambia sasa basi tukifunga jioni tutafuturu nini? Hii chai mnapika, hii chai mnapika na maandazi hayo hapo. Haya ndio ambayo Mungu akwambia jizuie usile saa hizi, haya uje kula jioni, ndio haya haya. Lakini mtu anatoa hoja, sasa mimi nafutari sina bwana. Manake anataka kutumia matumizi ambayo hayaendani na uchumi wake. Anataka afuturu futari ya watu wanaowasikia. Maki anasikia sikia kwamba ukienda kwa fulani futari yake hapa shurba, hapa vikarimati, hapa sambusa, hapa katlesi, hapa supu, hapa nini. Hakuna futari kama hizo jamani. Sasa tunawasikia tuwasikii watu wanafuturu kama hivyo. Sasa ukipeleka fikra zako huko, kweli utajitangazia kwamba mimi sina futari, kwa sababu wewe futari yako imepanda. Hiyo ndio siku hiyo umeilopo kweli kweli tambi. Hii ndio umepata tambi siku hiyo. Na akija jirani yako akikuta unapika tambi, sasa mwenzetu leo unapika tambi, maana ni kitu kikubwa. Lakini ndio hizo hizo hiyo futari, lakini kuna maji. Huyu anasema mimi sina futari, nyumbani kwake maji hayapo. Yapo, ndio ya kufuturia. Tunachotakiwa kufuturu na kufuturisha maji. Usije ukasema sina tende za kufuturu. Tende hazizaliwi Tanzania. Tende zinakuja kutoka Arabuni na zinakuja kwa gharama kubwa. Zikija hapo pengine na kodi walipe, alafu unataka uzipate bure. Mungu hajasema lazima kufuturu upate tende. Chochote kile utachotia mdomoni kinafuturisha, unafuturu. Maji, kipande cha muhogo, kipande cha ndizi, kipande chochote kile ambacho nani, viazi batata ukipata kipande, hizi nani chipsi. Unaona? Japo kwa chipsi zimekuwa ghali, tumezighalisha zimekuwa ghali, lakini hizo hizo chipsi ya shilingi 1000 tunafuturu watu wote nyumba nzima. Kama haja ni kufuturu, chipsi za shilingi 1000 nyumba nzima tutafuturu, kama haja ni. Sasa masala ya kula sasa na kushiba, Kwani sembe hayupo? Huyu sembe kakosa nini huyu mpaka hatiwi thamani? Kwani jina lake lina ubaya gani? Unga wa sembe. Kitoweo mchicha. Mchicha una tatizo gani? Zamani tulikuwa tunaona ushamba kula kisamvu, sasa hivi kula kisamvu ndio kujenga mwili. Zamani tulikuwa tunaona mwanamke mwenye mimba asile mayai, au sio? Sasa hivi mayai ndio kujenga mwili. Mpaka ilifikia wakati fulani mwanamke asinyonyeshe, maziwa yake yataanguka, atakuwa hapendezi. Sasa hivi daktari anasema maziwa ya kwanza ya mama yale mepesi yale ya njano lazima yapate mtoto, ndio atakuwa mtoto. Lakini tunaamini maneno ya daktari wala hatuamini maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba daktari. Tunayo akili? Na natoa wito kwamba tufunge huku tukiamini kwamba aliyetulazimisha kufunga yeye kajilazimisha futari, Kasema kwenye Qur'ani hiyo hiyo inayolazimisha kufunga, kabla ya hiyo, mbele ya hiyo, make aya inayolazimisha kufunga iko Surati al-Baqara. Aya inayotuambia yeye atalipa kila kitu iko mbele ya sura, kwenye sura nyingine Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu illa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao hao wanaoniabudu wanipe riziki mimi, wala sitaki kutoka kwao hao wanaoniabudu wanilishe mimi sili. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndio mtoaji riziki. Kaahidi atakupa riziki ya futari, kakulazimisha kufunga riziki ya kufuturu yeye. Maji yapo, riziki ya kwanza maji. Kwa sababu ya nini? Riziki ya kwanza ni maji. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, tumejalia kutokana na maji kila kitu hai. Uhai wa kila kitu maji. Na mfungaji apate uhai maji. Kama utapiga mchele tu bila ya kunywa maji utakufa. Kama utakula mikate tu bila ya kunywa maji itakwama, utakufa. Kama utakusanya chapati bila ya kunywa maji utaumia. Kama utakusanya katlesi na sambusa ukazisokomeza, sio futari unafuturu watu bila ya maji, utakwenda na maji utakufa. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin, hakujasema waja'alna min mapapaya kulla shay'in hayyin, hakusema wala waja'alna min sambusa kulla shay'in hayyin, waja'alna min chapati kulla shay'in hayy. Hiyo aya hiyo haipo. Maji. Na ndio maana kitu cha kwanza kabisa sisi maji. Kule kwenye tende wameambiwa, kwenye tende kule wameambiwa ukikosa tende falma ukafi, maji yanatosha. Hawakuambiwa mkate unatosha, na ile hali wana njaa, akiwa wameambiwa kwanza maji. Na maji yenyewe usinywe mengi, kunywa kiasi tu. Ukinywa kiasi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafunga bila ya kufuturu siku 4, siku 5, 6, bila ya kufuturu, wala haonekani akinywa maji wala kula chakula. Anafunga kwa kuunganisha. Unaona? Watu wataka kumfuatisha kama yeye. Yakawatokea, akamwambia jamani, nyinyi hamwezi hayo. Mimi Mungu ndiye ananilisha na kuninywesha. Ananilisha na Mungu, mimi Mungu wangu ndo ananifanya hivyo. Hayo hamyapati nyinyi. Nyinyi lazima munywe maji haya, mada hii ya maji, mnywe madini haya maji, munywe. Kwa hiyo ni vibaya sana Waislamu, na ni kupunguza baraka ya mji ikiwa tumekaa tunasikitika futari, maharage hakuna, muhogo hakuna, yeye hakuna. Tumeondosha baraka wenyewe, tumezisambaratisha. Watu zamani walikuwa wanafuturu barazani hapa, walifilisika. Haya, leo watu wanafuturu majumbani mwao, wametajirika. Kwa hiyo haya nikitaka niyaseme, Arkas TV yarushe kama moja kwa moja, vipande vipande, mwenyewe anajua, lakini iwafikie Waislamu wote kwamba aliyeahidi, aliyelazimisha kufunga Ramadhani, huyo huyo kajilazimisha yeye mwenyewe futari. Usipige simu bwana, sina futari leo. Usipige simu kama hiyo. Afadhali useme sina kula kabisa. Useme bwana, mtaani kwetu maji hayatoki, sina maji. Wewe una maji huko nije kuchukua? Kuna maji huko bwana nije kuchukua? Hata haya maji ya uhai. Umeomba maji ya uhai? Ushamsikia mtu anataka maji ya uhai? Lakini haya ndio futari. Hakuna futari ya kheri kuliko maji ya Maji ya uhai, kwa sababu wajaalna min almai kulla shay'in hayyin. Kwa hiyo hamna futari ya kheri inayopitwa na maji, maji ya uhai hakuna. Tende ni kitu kinachokuja kisipokuja, lakini Mungu katufanyia hapa hapa tuna maji. Hata ukitaka maji yenye sifa ya uhai, yaliyopewa sifa ya uhai, unayapata hapa. Na mambo maji mengine yamepewa sifa nyingine huko, lakini sifa bora katika maji ya Tanzania iko maji ya gani? Uhai ndio sifa bora, kwa sababu inaendana na Qur'an tukufu. Inaendana na nini? Inaendana na Qur'an tukufu. Si mnaelewa vizuri? Haya. Sasa nanyi mkiniona kwamba huyu naye ana mpango hapo, hiyo shauri yenu. Lakini maana hamkawii kutakulia nyinyi. Sasa yani hamkawii kuchezesha, yani hapo mna akili sana. Wallahi. Lakini baada ya hapo tembezeni akili zenu mbele ya safari, zifanye kazi. Zisafirisheni akili zenu zifanye kazi zaidi huko. Turudi katika darasa yetu. Mustatirina khalfa hujubi alayati almutashabiha, wale waliotaka kueneza fitna katika jamii ya Waislamu wakati huo, baada ya kutokea fitna machafuko ya kisiasa, wakaingia ad-dukhala na wanafiq, wakawa wanaeneza sasa mambo yao, lakini nyuma ya nini? Nyuma ya pazia, khalfa hujubi, nyuma ya pazia ya ayat almutashabiha nilizokwambieni jana. Aya zile ndizo walizotumia na hizo ndizo zilizosababisha sasa wanazuoni wa Kiislamu watumie hoja ya kiakili na maneno ambayo ikatafahamika baadaye iko ni falsafa, ni ilmu al-kalam, kuwarudi hawa ambao nani hii hawa. Unaona hivyo? Maana mtu akishakuita wewe nani mlokole, kesho mwenyewe utasema mimi sitaki tena kusema subhanallah. Anakuita mlokole. Maana anakutafutia jina ambalo yeye analiona baya. Wala na kuwa mlokole wala sio tatizo. Yaani mlokole maana ni yule ambaye yuko kashikilia vizuri jambo lake, ndio mlokole. Sasa hiyo kuna tatizo kushikilia jambo. Ukiwa mkulima umeshikilia vizuri ukulima wako, mlokole. Ukiwa unafanya mjasiriamali umeshikilia vizuri ujasiriamali wako, na wewe mlokole. Unaogopa nini? Wale wameitwa walokole kwa sababu wao ndio wanafanya sana. Yule anafanya sana ndio anaitwa. Ndio hivyo. Halafu muhtamina, huku wamejipa ngome biamri alqur'ani, amri ya Qur'ani. Qur'ani imeamrisha kwa usahihi kabisa, tena kwa uwazi wazi, fi ibahati nadhari, katika kuwaruhusu watu watizame. Faaljaat hadhihi alharaka, ikawalazimisha harakati hizi zikawalazimisha mufakkiril muslimina, watu wenye fikra katika Waislamu wale thinka, ikawalazimisha thinka katika Waislamu wale ila almusahamati maha mahawarihim, ili wachangiane na wale wanaojadiliana nao, fi muzawalati aljadali, katika kutumia mjadala. Kwa hiyo ilmu hii imetokana na mjadala wa pande zote mbili, baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ule mjadala wao ndio uliozaa ilmu al-kalami, falsafa katika ya ilmu al-kalam, wastikhdami at-ta'wili, na kutumia ta'wili. Ta'wili ni tafsiri fulani. Wa mundhu dhalika al-ahdi, na kutokea zama hizo, akhadha almutaaddibuna, wakaanza wanafunzi sasa, yajtamiuna haula mashahiri alasatidha, wamejikusanya pembezoni mwa maustadhi walio maarufu, yatalaqauna anhum almaarifa, wanapokea kutoka kwa maarifa, wayuhawirunahum, na wanajadiliana nao, Fil barahini wa shubha, katika hoja na shubha. Wa min hadhihi almuhawarati takawana ilmu alkalam, na kutokana na majadiliano na mazungumzo hayo baina ya wanafunzi na maustadhi wao ndio ikazalika ilmu alkalam. Mmeshanielewa vizuri eh? Baada ya hapo sasa tutafungia hapo, na leo darsa inaishia hapo, na pia Mungu akijalia kesho tutaanza kusoma katika hao maustadhi wa kwanza kabisa waliochukua nafasi ya kuleta shubha katika Uislamu. Waislamu wa kwanza walioleta shubha katika Uislamu wanaitwa Al-Qadariya au Ahlul Adli. Al-Qadariya au Ahlul Adli. Al-Qadariya wanaoizungumzia wal-imanu bil-qadari khairihi wa sharri, ndio maana wakaitwa Al-Qadariya au Ahlul Adli, wakaitwa Ahlul Adli maana yake wasema itakuwa dhulma ikiwa mwanadamu hana uhuru wa moja kwa moja wa kufanya analotaka kufanya. Itakuwa ni dhulma ikiwa mwanadamu hana uhuru wa moja kwa moja wa kufanya analotaka kufanya. Tutakuja kuwasoma historia hii tuwajue, lakini na nyinyi mjue kuwa kila kitu kina chanzo. Hali mbaya ya Waislamu hii imetoka mbali kweli kweli, naona hivyo, na wengine bado wanapenda kuiendeleza, naona hivyo, badala ya kuiacha iwe historia tu, bali wengine wamechipuka wanaiendeleza, wakiwemo hasa hawa almujassima. Umeelewa vizuri? Hawa wanataka kuendeleza yale matatizo, na kila wakati uzuke mjadala, kila wakati uzuke mjadala, izmani msitulie tu. Naona mwezi wa kimataifa, mwezi wa BAKWATA. Kweli kuna mwezi wa BAKWATA? Kuna mwezi, lakini wameanzisha neno hilo, mwezi wa kimataifa. Kweli kuna mwezi wa kimataifa? Makao makuu yake wapi? Umoja wa Mataifa? Au makao makuu yake wapi? Maka au Madina? Kama jambo la Kiislamu. Hiyo ndo hali. Tunawaambieni hivi ili mpate kuchukua tahadhari. Sio kila mtu anayesimama hapo ni shehe. Chagueni na mashehe wenyewe basi wa kuwasikiliza. Kusikiliza sikiliza, lakini kufuata. Shehe wa kumfuata chagua sana. Kusikiliza sikiliza, mtu yote akisema sikiliza, ili ujue kwamba kasema nini na anasema nini anasema. Lakini kufuata pima pima sana. Wanasiasa hapa Tanzania, mwanasiasa mmoja kasema hapa, ukisikia neno ongeza na akili yako. Sikasema Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa unasikia neno akili yako nayo hiongezi. Wewe yani upembui. Mtu hata ukiambiwa bwana wewe mweupe, nenda kajitazama katika mimi mweupe kweli? Afanye wewe na bwana wote wenyewe, sisi hapa nikuteni nyinyi weupe. Hebu nendeni nyumbani mkajitizame nyinyi weupe kweli? Mrudi mje na jawabu hilo, nyinyi weupe? Definition ya weupe inakuja. Unaona hivyo? Na mimi nikiambiwa mweusi hivyo hivyo. Mimi mweusi? Wewe, yaani mimi hapa na hapa ni sawa sawa. Kwa hiyo usistuke mtu akakwambia mweupe au mweusi. Wewe mwenyewe kwanza jiulize, mimi mweupe kweli? Mweusi. Wewe Muislamu, nenda kajiulize, mimi Muislamu kweli? Wewe muumini, jiulize, mimi muumini kweli? Mimi siku ya Ijumaa naambia ndugu zangu, sasa wewe hivi huyu sisi ndugu zake kweli? Unaona? Isiwe na kutapelini. Ndaweza kuita ndugu zangu na ile, kumbe nina mpango hapo. Sikusudia hata huo udugu wa Kiislamu, ninakuiteni kwa sababu mko msikitini, nakuiteni ndugu zangu. Na nyinyi mnaona kwamba kweli ndugu yetu kweli. Lakini baadaye ninatia langu binafsi. Ndugu yetu kweli? Hiki thibiti kwa ndugu yetu kweli, basi tumsikiliza.
Mmenielewa? Kuelewa sasa, mnanielewa ninachosema? Basi Rabbana atina fid dunya hasana.